Manze, kama venye mnaona tuko hapo, nilisema tubadilishe jina tukajiweka Kayoghurt, tunajiita hivyo Kayoghurt TV. Muendee na kusubscribe na mcomment guys. Tuko live hapo. Kama vile tunaongea manzi na shida, naona unaingia mahali unapata watu wanaandika unyonge. Sasa mwingine anakuandikia unyonge, kunyonga ni nini? Naona watu ni kama wamechanganyikiwa na maisha ya duniani. Tafadhali ukienda kwa TikTok unakuta vitu zingine hazieleweki. Ndio mwingine alikuwa ameniambia nitumie hiyo video na so sasa ukitumia hiyo video ukijaribu kuwatch unashinda hiyo nini unaona, hata hiyo kitu ieleweki. Jamaa mwingine naye akaniambia ametumiwa hiyo kitu, by the way imemnyonga usiku mzima kununua hiyo video na nusiwa 100 na ni ya kunyonga, inaenda unaenda usiku kwa unaiwatch inakunyonga yenyewe. By the way hiyo video si poa, na wenye wanawatch hizo vitu ni kama za pebbles na nanganya mtu unaingia mali ya ueleweki, hiyo kitu ni usatani. Watu wasijaribu kuingia hizo vitu, mnaambiwa za kunyonga na 100, nyonga na 150. Hiyo ni kama pepo tu imeenda duniani Kenya tu. Usijaribu confuse na watu waambiwe ujaribu kunyonga. Hiyo kitu ni mbaya manzi, kwa life hapo. Utajaribu kama ushare, ulike na ucomment hapo kwa Kayoghurt, niko hapo manzi. Nimejaribu kuokoa wale wazee wajaingia hapo. Juu mtapata umeingia TikTok kuna watu ni wengi na wajijui hizo vitu, unaambiwa nyonga na suu, nyonga na suu, nyonga na suu. Unanyonga nini hiyo? Unaambiwa unyonge na kama huyo mama ukiangalia ni mzee, wengine ni wandogo, hata wawezi kosa mabwana zao. Ni kama wale wameingia mahali mbaya, wanataka kuchanganya watu waingize kwa maliminati. Mnafaa mnaangalia manzee, wakati unaambiwa unyonge na unatuma test, unasema hiyo mia kwa WhatsApp, unaweka hiyo video, hiyo pesa yako unapoteza. Kwa sababu ununue hiyo mia nyama ukule, kama ununue kitu kingine uweke kwa tumbo tu. Kwanza kudanganywa na watu kuambiwa ati unyonge na suu. Hata afadhali wewe tutamte mrembo mzuri, mdanganyilie, mwingie box, malizane na yeye, kuliko kudanganywa ati wewe unatumia hiyo kipindi unaangalia hiyo kitu naambiwa ni suu, na yenye unaangalia hiyo kitu ni kama si yake. Hiyo kitu ni kama kitu imeosa, haieleweki. Tuangalie manzee hapo. Sina maneno mingi ya kuongea, lakini usidanganywe na mtu ingie ukiambiwa ati unanyonga na suu. Hiyo ni upepo na sio kitu inastahili. Manzee tukiongea mnaenda subscribe na mcomment na mshare na mlike hapo kwa Kayoghurt TV. Manzee nawapenda mafans guys, tuko hapo.